Wa BTV. Hii ndio faida ya TV yako ambayo inakufikia kila mahali husika ambapo panapatikana kwenye mipango ya BTV ili kukujuza mambo mengi. Hivi leo nimepatikana ndani ya barabara namba 5 ambayo ni ya taifa, wanaita Route Nationale numero 5, na tumetembelea hapa ninaposimama mimi ndipo barabara ilikuwa ikipita awali na gari zinapita humu humu, pikipiki kwa leo haiwezekani tena kwa pikipiki, inakuwa ni kupandisha kwenye mitumbwi. Na sisi tumepanga kuja leo kwa ajili ya kufaidisha vya kutosha wewe uliyeenda mbali diaspora au tuseme bulayer wanaosema hivyo, kwa wengine ambao wako mbali, ambao wako Kinshasa na wengine wako sehemu zingine, ili kujuza habari halisi ya hapa nyumbani Fizi Uvira, kwa sababu ndiyo barabara inayopatanisha mikoa mingi ambayo inapatikana katika mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na leo BTV inakufaidi vya kutosha. Ona namna jinsi barabara zinavyokuja na magari yanavyokuja, ni kuonyesha kwamba hali si nzuri tena katika tarafa zote mbili ya Uvira na ya Fizi. Barabara zote zimekatika na hakuna gisi, gari zote zinapita zile kubwa kubwa, na kila wakati wote ni maafa. Kwa hivyo mimi nakujuza vipindi vyote na tutakutana na watu ambao wahusika, baadhi ya maoni mbalimbali utayafuata ukifuatilia kama hivi. Asante sana. Sababu na faida ya BTV kukujuza, ila usikose kutoshea mchango wako kupitia hapo. Wakikwambia usapoti na usapoti kweli, maana tunafanya kazi zenye uhakika na zenye kukamilika ili kukunufaisha na kuweza kukujuza mambo mengi. Usiende kusupport TV ambazo zinafanya kazi kwa umbali, zinakupatia taarifa za uongo. Sisi tunatoa taarifa za kweli na tunafika maeneo husika. Mwendesha pikipiki ambaye atatambulisha majina yake na anatokea wapi, maana hii ni njia tunatokea huku ni Uvira na huku ambako tunaelekea ndio Ubembe. Yaani hapa tuko katikati tunaendelea. Na jina lako unaitwa nani?
Kwa jina nimeitwa Burembo Amuri, mimi ni motare wa Mboko, natoka Uvira niende Mboko.
Una siku ngapi huko Uvira?
Hivi naeneza siku 3 kwa sababu ya njia. Leo niliona tu niamue tu nijikaze nipasule vilimana ni
Kwa nini haukupita kwenye mtumbwi? Na maana pikipiki nyingi wanazingiza kwenye mitumbwi.
Yaani pikipiki zote zinaingia kwenye mtumbu, tumefika kwanza kwenyewe mitumbu imekuwa kidogo. Yaani kufika pale mtumbu mmoja nabeba pikipiki tatu. Tumejikuta tuko pikipiki 15. Sasa vikabidi sasa zimeenda, wateja wanaenda baraka, lazima nipasue tu mtumbu, yani za maji. Na ndio maana hivi nachoka.
Sasa hivi unaona hali gani? Unaambia serikali ifanye nini?
Wapi hivi hali kabisa ni ngumu kabisa, ngumu sana. Na hivi ndio turu ya kwanza na mwisho, mimi siwezi karudi tena kwa barabara.
Unaambia serikali ifanye nini sasa?
Yaani serikali ifanye nguvu zake zote itengeneze barabara, ndio cha muhimu.
Tunakushukuru ndugu eh?
Ndio, asante.
Pole sana tena.
Ni poa.
Pamoja na BTV tunapatikana maeneo ya LUHANGA na niko na mwananchi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo sana katika mashariki, atatambulisha jina lake. Jambo ndugu.
Jambo bwana journalist.
Jina lako tafadhali.
Jina langu ni Dieu Merci Buhendwa.
Dieu Merci Buendwa. Na kuona unapita barabara kulikoni? Hakuona mitumbu?
Hapa mimi natokea ngambo ya Mboko huku Bubembe. Hapa njia inanisumbua grave. Kufika hapa Makobola mimi naishiwa na makuta sina yangu za kulipa moto, ndio maana niko la miguu za Mboko.
Na unaiambia serikali nini? Maana hivi unapata tabu sana kwa kupita ndani ya maji.
Hapa kabisa ni kusumbuka sana tena sana. Lakini kimoya tendeze ambia serikali ni kukamata tu majukumu yake. Parce batu hawezi endelea kuwa nateseka hivi.
Tunashukuru ndugu.
Asante journalist.
Pamoja na mkuu au tuseme mwanajeshi wa maji, bwana maji wanamuita captain au tunaita maritime wa hapa eneo za beach ya Uvira na kando kando ambako kokote ambako kunaweza kupatikana mitumbwi yanakuwa ameshakuwa. Jambo mzee.
Jambo sana.
Jina lako tafadhali?
Naitwa kwa majina yafuatayo: Mtende Mulago Justin, contrôleur la piste Beach de Makobola, poste de Kigongo.
Asante sana. Ni changamoto gani ambazo mnazipata hapa kwenye mitumbwi? Je, hakuja kuwa maafa yote yanatokeana kulingana na hili?
Bo, mpaka saa hizi hatujapata ajali hata moja ngambo ya maafa wala ngambo ya mtumbu. Hakuja kuwa hata tatizo moja tushapata hapa, bali tunaendelea vizuri sana.
Najua ni kwa sababu barabara imevamiwa na maji ya Tanganyika na kuweza kupotea kabisa kabisa, maana tumepita pale hatukuona trace hata moja ya barabara. Ni kwa sababu ya hiyo mitumbu. Je, mnategemea kwamba hili jambo litaendelea mpaka mwezi gani? Kwa maana nyinyi ndio mnajua majira ya haya.
Bo, kufatana na hali ya majira inasemekana ya kwamba mwezi wa 4 ni wakati ni mvua inanyesha mingi kabisa, na hivi tunaona kama hali itaendelea kuwa mbaya juu ya barabara na barabara kabisa kabisa. Gisi ni mwisha pita amo, naona kama barabara imekufa lote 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 lote. Kwa hiyo tunaomba serikali yetu kuu ijitahidi sana kutengeneza barabara, ipasue barabara. Hapana hii haiko tena barabara hii, watafute ngambo ya juu milimani, wapasue barabara. Sasa hivi ya zamani ilikuwa pale Kigongo, baendeleshe ile barabara kwa kupasua ngambo ya juu juu. Hapa hivi barabara kabisa hatuna barabara tena. Tunaomba serikali sana tena sana itusaidie ngambo ya barabara. Asante.
Kwa mujibu wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, kwa mujibu ya Ikulu, imeweza kumteua hapa juzi juzi Mama Judith kuwa kama vile waziri mkuu, na ndio mara ya kwanza mwanamke kuweza kupatikana kama waziri mkuu wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na hivi punde tu serikali inaenda kupangwa. Unategemea nini kwa hii serikali kuhusiana na barabara? Je, itawezekana kweli?
Kwanza tumeshukuru sana kwa uteuzi wa mama Premier Ministre. Ni mwanamke, katika historia ya Kongo ni mara ya kwanza mwanamke kuongoza serikali.
Ndiyo.
Kwa hiyo tunakuwa na tegemeo kubwa sana tena sana kusikia mwanamke ameteuliwa kwa waziri mkuu. Yaani tuko na tumaini ya kwamba atafanya kazi na ile kazi itaonekana, hata dunia itaona hivyo ya kwamba kama mwanamke anastahili naye kutumika kuongoza nchi. Hiyo kabisa tunashukuru sana.
Hii ni BTV, tunakushukuru mzee.
Na mimi ndio nawashukuru zaidi sana.
Asante.
Asante.
Leo niko hapa na mwendesha pikipiki mmoja ambaye ametoa pikipiki yake ndani ya mtumbwi. Jambo ndugu.
Jambo,
Jina lako tafadhali?
jina langu ni kwa majina naitwa Diblo Mota.
Ndio, nimekuona unatoa pikipiki kwenye mtumbwi. Ni changamoto zipi mnazipata mkupakiza ndani na kutoa, na unaomba serikali ifanye nini?
Kupakiza mtumbu nini moto kumtumbu tunapata ka problème kidogo, hiyo kitatizo ya kutulipisha ile hela wanatoza hivi 4000, mais nikikuwa nikibeba hii makoli hivi wanakuwa wanapandisha kidogo, na ndio usumbufu tuko nayo.
Wanatoza ngapi?
Anaweza kupandishia ile 2000 francs juu ya nini ya bule makoli, mais kawaida biko nalipisha ni 4000. Mais
Sasa unaomba serikali ifanye nini?
ya serikali antuka inaweza tusaidia kuona kisi banapasha watusaidie kutujengea hii barabara juu tunapata usumbufu sana.
Nakushukuru.
Ndio.